Sikata, reba, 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 reba. Inua wokozi mahali hapa. Inua wokozi mahali hapa. Inua wokozi mahali hapa. Endarabasikata, ribosikaya, rebasakata, endara, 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 endara. Ah. Hey. Sina mwingine, sina mwingine, wala sijawahi kuwa naye. Unaweza ukamwambia tu Bwana, unaweza ukamwambia Bwana, sina mwingine, sina mwingine. Natamani kila mmoja anayejua maana ya Mungu, kama unajua nini Mungu amefanya kwenye maisha yako, endelea kukaa kwenye hilo wingu la Bwana. Ukisikia kupiga magoti piga, ukisikia kulala chini lala. Ni wakati wa kumwambia Bwana sina mwingine. Ni wakati wa kumwambia Bwana sina mwingine. Nimejaribu peke yangu, nimeshindwa. Kila nikisimama ninaanguka. Kila I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. Oh, I am a child of God. Mimi sio mtumwa tena wa hofu. Mimi ni mtoto wa Mungu. Sikiliza, Yesu anakaa ndani yangu, anaongea kwa niaba yangu, anafanya biashara kwa niaba yangu, anaamua maamuzi kwa niaba yangu, anafanya vitu kwa niaba yangu. Mimi napungua, yeye anaongezeka. Kama ya kuumwa sitaumwa, kama kufa sitakufa, kama kushindwa sitashindwa. Anakaa.
Oh, asante Yesu.
Mungu alisema tengeneza watu, usitengeneze washirika. Mungu amechoka kuombaombwa. Mungu amechoka kuliliwaliliwa. Lazima uwe kama mtoto mbele za Bwana, usiwe kama mtumwa.
Amen.
No, you are right. Anasema nyie mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. The problem, hutaki kukaa ndani ya Yesu, hutaki maneno yake yakae ndani yako, alafu unataka uombe vitu vitokee. Fika mahali, pambana kuliweka neno la Mungu ndani. Alichosema ni sheria, akibadilishi. Jua liwake, mvua inyeshe, sibadilishi. Nitaendelea kumwamini, nitamwamini, bado nitamwamini, nitamwamini, bado nitamwamini. Umeelewa? Umeelewa vizuri?
Alichosema nami.
Tuko pamoja? Akasema ukawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi, sio mbinguni. Unasubiri ukamiliki mbinguni? Niangalie usoni. Wanamiliki wapi? Fanya hivi. Wanamiliki wapi? Wanamiliki wapi? Sio mbinguni, rafiki yangu. Unaweza ukafa hujamiliki. Lazima ufanye kuwa mfalme. Neno la mfalme ni sheria. Ndio maana aliamua kuwafanya wafalme. Alituhamisha akatupa hiyo position. Yaani alituweka kwenye nafasi ya mfalme. I'm not Lightness, I am a king. Ili nikitamka neno, mamlaka za giza zijue mfalme ametamka. Nikisema pepo toka, zijue ni mfalme ameongea, sio Lightness. Alafu akuishia hapo, akawafanya kuwa makuhani. Ile priesthood anointing, ule upako wa kikuhani wa kuingia patakatifu pa patakatifu, kwenda kutoa sadaka na kuongea na Mungu, akatupa hilo vazi. Kwa ukigeuka hivi una vazi la kifalme, ukigeuka hivi una vazi la kikuhani, shetani apite wapi? Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa kabisa? Weka hapo. Weka hapo, fikiri ni machame. Wewe ni mrombo, utabaki. Sikiliza, kizazi tulicho nacho Mungu anatafuta watu wenye nguvu. Watu wanaomjua kupitia neno lake, ambao wako tayari kufanya vita na neno mpaka wawe kile neno limesema. Wako tayari kulitafakari usiku na mchana, wako tayari kulikiri, wako tayari kulisubiria, wako tayari kulipambania, wako tayari kulitafakari, wako tayari kulisema mpaka livae mwili likae ndani yao.
Acha maneno, sema neno. Mungu anataka watu ambao wanajielewa, wanajua nini kilitokea wakati walipookoka, nini ni position ipi. Sikiliza, ulikuwa unaishi wewe, lakini Yesu akasema alisulubiwa pamoja na, lakini mimi ni hai. Akasema Kristo, uhai nilionao uko ndani ya Kristo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anaelewa vizuri kabisa? Tuendelee hapo. Sema tuendelee. Tuendelee.
Tuendelee.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Antosopolika
Ukisoma ile Warumi 6:6 anasema, mkijua neno hili ya kwamba utu wenu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo naye, ili mwili wenu wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Zubra
Raba sika yanda. Wale watu ambao mnapamba na dhambi, mnacheza na dhambi, kuna kitu hamjakijua. Ndio maana unaweza ukasema tu uongo, ukaiba, ukazini, ukadanganya, na Mungu anakuangalia tu. Sikiliza, Mungu ana watu wengi. Mungu atishiwi nyau. Umeamua kukaa kwa shetani, anakuangalia na anapita hivi. Anasema lazima unapookoka uwe na huu ufahamu, uwe na hii mentality. Hata dhambi ikija uiambie dhambi, sikia. Mkijua ya kuwa utu wenu wa kale, ile asili iliyokuwa imeunganishwa na shetani. Maana Yesu alipigwa mijeledi, akapigwa juu ya mwili wake ili auwe ule mwili wa dhambi, ule mwili wa asili wa Adamu. Sasa utu wenu wa kale ulisulubiwaga. Niangalie, utu wako wa kale ulishasulubiwa. Acha kuentertain maisha ya dhambi. Acha kuona kwamba huwezi kuacha dhambi. Acha kujiona kwamba ni mdhaifu. Usikubali kuishi wakati ulishauawa. Kama amekuwa kufa, mwache yeye aishi ndani yako. Mwache aishi kwenye maisha yako. Mwache aishi. Kubali Kristo aishi. Usimzuie. Akasema huku mkijua ya kwamba your old nature, your carnal nature, asili yako, ile asili ya bibi, ile asili ya mababu, ile asili ambayo hamolewagi, ile asili ambayo hamuoagi, ile asili ambayo hamsomagi, ilikuwa ni asili ya kale. Ile asili ambayo ilisema inapatilizwa mpaka kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao.
Yes. Ah, super.
As long as nimempenda, as long as nimehamisha kwenye ufalme wa giza, as long as nimempokea, maelfu na maelfu wampendao anawarehemu. Nami ni miongoni mwa watu waliorehemiwa na nimesamehewa bure bila kulipa gharama yoyote, na utu wangu wa kale umesulubishwa pamoja naye. Lakini aliposulubishwa hakubaki kaburini. Hakubaki wapi? Akasema tulisulubishwa pamoja na nani? Akiweka raba sakata kipofu aone. Angekuwa ni Yesu amevaa mwili, asingemwacha kipofu asione. Ndio maana kuna level lazima tuende. Tukubali Kristo atutumie. Tukubali Kristo aishi ndani yetu. Yale madhihirisho yake yaonekane.
Yes.
Kuna mtu ananielewa vizuri? Kabisa kabisa. Yaani hapo unawamaliza. Sema hakuna hukumu ya adhabu.
Hakuna hukumu.
Hivi mnanielewa lakini? Pastor upo? Wewe najua unanielewa sana. Tena unajazia tu. Sema sasa basi.
Sasa basi.
Hakuna hukumu ya adhabu.
Hakuna hukumu ya adhabu
Hey. Juu ya hao walio katika Kristo Yesu.
Oh yes, sepeliko tia.
Kaa hapo wewe. Bibi yangu amenishikilia. Hakuna hukumu ya adhabu. Mwana atachukua dhambi ya babaye, wala baba atachukua dhambi ya mwanaye. Yeye ni Mungu ambaye anawapa rehema maelfu na maelfu. Nafsi itendayo dhambi ndio itakayoangamia. Mimi sikutenda dhambi, siangamii. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu. Hakuna adhabu ya kifo. Hakuna adhabu ya kutokuolewa. Hakuna adhabu ya mauti. Hakuna adhabu ya kufiwa. Hakuna adhabu ya kuishi chini ya miaka 100. Hakuna adhabu ya umaskini juu ya hao walio katika Kristo. Mimi najihubiria mwenyewe, acha nijihubirie. Roho Mtakatifu sikia. Acha ibada iwe ya kwangu. Nyie kaeni hapo mnishangae. Akasema kwa nini sasa? Kwa sababu sheria ya roho wa uzima, sema sheria ya roho wa uzima.
Sheria ya roho uzima.
Roho wa uzima. Unapompokea Yesu kuna roho wa uzima anakujaga ndani yako. Haleluya. Ndio maana akasema maneno unayowaambia ni roho tena ni nini?
Ni uzima.
Sasa hiyo sheria ya roho uzima ni maneno ya Mungu.
Ambao unayasoma na unayasikia sasa hivi nayokuambia. Hiyo ndio sheria. Sheria si neno. Roho ya uzima, amesema maneno nayo, amesema maneno nayo, ni roho tena ni nini?
Uzima.
Sheria ya roho uzima. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sheria ya roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu, the life that is in Jesus Christ. Ndio maana nakwambia sio mimi naishi. Sasa ingine ukinisema jua unamsema Yesu, utapigwa kibano cha hatari wewe. Kuna watu wasema msiguse masi wangu wala kwa manabii wangu. Sikiliza, unaweza kunena Lightness na hiki kingono nilichokivaa nishika na hizi nywele. Lakini mimi nisemi Yesu. Ukinipiga umempiga Yesu. Anayekupiga ni Yesu. Mwenzenu sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Wenzenu sipiganage mwenyewe, piganiwa na Baba.
Mwenzenu sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Hiyo kuipigana mwenyewe nilishaiacha. Maana sheria ya roho uzima iliyo katika Kristo Yesu, hey, imeniacha huru. Hey, I am free. Imeniacha nini? Maana zamani nilikuwa kifungoni, nilikuwa mateka, nilikuwa nimefungwa, lakini sheria ya roho uzima iliyo katika Kristo Yesu ilinifungua, ikaniambia Lightness, mwenzenu sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Mwenzenu sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na
Akasema Lightness, atakaye kugusa amenigusa. Ukiongea ni mimi nimeongea, ukifanya ni mimi nimefanya. Nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri, jicho langu likikutazama. Ninakaa ndani yako, ndani yako nitakaa, ndani yako ninaishi, na ndani yako ninatembea. Wewe ni hekalu langu, wewe ni nyumba yangu, wewe ni madhabahu yangu. Wewe sio mtumwa tena. Haya, echa utu wenu wa kale umesulubiwa pamoja naye, ili mwili wenu wa dhambi ubatilike. Biblia ya Kiingereza inasema so that your carnal body may die, ili utu wako wa dhambi ufe. Kusema ubatilike unaweza usielewe neema. Yaani mwili wako unatakiwa, ukiona mtu anafanya dhambi, huyo mtu hajafaga. Alibadilisha tu dini, hakufa. Hakufa. Na Kristo hamfahamu huyo mtu, hamtambui. Ndio maana akasema kuna siku mtasema tulitoa pepo kwa jina lako, ondokeni siwajui, kwa sababu hamkuwahi kufa nyie watu. Maana kama mngekufa msingeishi. Tungemwona Kristo akiishi ndani yetu. Matunda ya Roho Mtakatifu: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, kiasi, ndivyo ambavyo vingeishi. Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Vizuri kabisa.
Amen.
Vizuri kabisa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen. Sapalaka damian. Sante.
Ukisoma ile Yohana 3:17 anasema
Entopola.
Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Pale chini akasema kwamba kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani.
Yes.
Yaani Mungu alimtuma Yesu ili tuokolewe kwa yeye. Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, rafiki zangu, acheni ya mambo. Hakuja kuwapeleka watu kuzimu. Hakuja kuwaondoa kwa kwamba sasa nitahukumiwa. Alikuja ili tuokolewe kwa yeye. Tuwe mfano wake na sura yake. Ndio maana alikuwa kichwa cha kanisa na sisi ni mwili wa Kristo. Akawa kaka yetu, tukapewa DNA yake ya kuwa kama yeye. Kama Kristo alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Niangalie hapo. Ndio maana nitapambana mpaka niwe kama Kristo. Haijalishi. Haiwezekani kukutana na kipofu alafu akabaki kipofu. Never. Lazima Kristo mdogo andiko, toa dozi, neno ni dawa. Semesha anga, semesha maji, semesha vitabu vyako, semesha biashara yako. Ndani yake wewe biashara unaenda, ndani yake wewe kazi unaenda, ndani yake wewe ndoa unaenda, ndani yake nyinyi watoto mnaenda, ndani yake wewe pesa unaongezeka, unaenda, unaenda, unajua unaenda.
Amen.
Ndani ya Yesu vitu vinaendaga visimamaji. Hii kusimama imetoka wapi? Hii ni ya shetani. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje, na mimi natumia hiyo mamlaka, maana nimembeba Yesu, nina haki.
Amen.
Yaani sio nahubiri na nilikuwa nahubiria wa Korea hapa na hizo nilikuwa wamesharuka sana. Eh baba. Hebu sema jamani, kusoma neno ni kuzuri lakini unasikia Janice nani?
Si raha kusoma Biblia hii. Alafu isome mwenyewe. Sio usomee kama mimi nakusomea hapa. Hata leo kusomea unaandika alafu kile nyumbani unasoma tena unatafakari. Ukija Jumapili ijayo una moto. Una nini? Una moto vibe lako mwenyewe. Uhitaji ufunuo. Mafunuo yanatoka ndani ya roho. Unajua kila mtu ana level zake ambazo Mungu anataka aende. Kwa mjue Mungu wewe. Akasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amani yako unaitafuta kwenye kumjua Mungu, sio kwa watumishi. Unajichelewesha kwa maroketi kwa sababu tu ya kutokutaka kumjua Mungu. Kuna mtu ananielewa? Akasema na lakini ni hai.
Sulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai.
Sema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai.
Na uhai nilionao.
Na uhai nilionao, na uhai nilionao Musa,
Sema na uhai nilionao Lightness. Sema na uhai nilionao Lightness. Jiangalie wewe, sema.
na uhai nilionao Musa,
Kama hutaki kuongea, sema na uhai nilionao uko ndani ya Kristo.
na uhai nilionao Musa uko ndani ya Kristo. Masa palakatia.
Utaniambia nini? Kristo analazwa hospitali? Yaani nikilazwa mbaya Kristo tulazwe tulale wote hapa. Kristo unalala njaa. Umekubali leo tulale wote njaa.
Yes.
Kristo unafeligi tufeli wote. Ukiona hiyo mentality my dear, Kristo hakuachi.
Yes.
Ukiingia popote, ndio maana akasema hata mkiingia barazani msiwaze mtajibu nini, mimi nitawapa kitu cha kujibu.
Yes, sapalakatosieto.
Mimi nipungue.
Uwe wewe uongezeke,
Au naimbaga tu jielewe.
mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mimi Ndio maana alisema mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zangu sio njia zenu.
Entaparata
Kama vile ambavyo dunia yani mbingu zilivyo mbali ndivyo na mawazo yangu yalivyo mbali.
rantos
Akasema kwenye ile nini?
ratafa peliko sina.
Kile kitabu cha ni Wakolosai 3:1, yatafakarini yaliyo juu, huko Kristo alipo ameketi mkono wa kuume wa Baba, wala msiyatafakari yaliyo chini.
Yes.
Sisi tupungue.
Tupungue, yeye aongezeke.
Wewe anaongezekaje? Kwa wewe kutafakari ya Kristo. Ukitafakari afya ya Kristo, ukitafakari uzima wa Kristo, ukitafakari amani ya Kristo, anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote, na amani ya Kristo ipitayo akili zenu itawahifadhi. Mimi nipungue, amani yake inaongezeka.
Uwe
Wewe
wewe uongezeke.
ndio maana tumeitwa Wakristo. Hatupaswi kulia vilio vya wapagani, maana sio sisi tunaamua, ni Kristo anaamua kwa niaba yetu. Hivi kwa mnanielewa? Ma VIP au mnaniangalia tu? Mpo? Haleluya. Anasema mkijua neno hili ya kwamba utu wenu wa tena.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Sema lakini ni hai.
lakini ni hai,
Jiguse namna hii, sema lakini ni hai.
lakini ni hai, lakini ni hai,
Lakini ni hai. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Haleluya. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Unaposulubiwa manake unakufa. Ukisema kitu kimesulubiwa manake kimekufa. Hawezi kusulubiwa alafu tukakuona tena ukiwa hai. Tukisema tunamsulubisha mtu manake tunamuua. Tunamsulubisha, yani anakuwa sio yeye tena anaishi. Kwa wakati ulipopokea Yesu kwenye maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kilichofanyika katika ulimwengu wa roho, ulipompokea Yesu ulisulubiwa pamoja na Kristo. Na kilichosababisha usulubiwe pamoja na Kristo, ukisoma ile kitabu cha Yohana 1, nadhani Yohana 1 ni kama vile ni Yohana 1 mstari wa 29, wakati Yesu alipokuwa anakuja kwa kubatizwa, Yohana akamuona akasema, mwana-kondoo azichukuae dhambi za ulimwengu. Yesu alikuja kwa ajili ya kuchukua dhambi za ulimwengu. Umeelewa? Kilichomleta Yesu duniani ni yeye aturejeshe pale ambapo tulipoteza nafasi ya kuwa watoto wa Mungu. Maana tuliumbwa kuwa watoto wa Mungu.
Tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na hii nafasi tulipoteza pale bustanini wakati Adamu na Eva walipotenda dhambi. Na kila siku kwenye moyo wa Mungu alikuwa na ili akamnunue Lightness kutoka kwenye familia za mizimu na wachawi na waganga. Hey, akamnunue Lightness kwa damu yake. Damu yake ndio ina uhai. Aliposulubishwa damu ndio ilimwagika. Kuna mtu ananielewa? Kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulie Mungu watu. Hao watu walikuwa wako wapi? Walikuwa wameuzwa. Shetani alikuwa amewanunua. Alikuwa na walali nao. Kuna vitu vilifanyika kwenye familia zetu, adui akapata nguvu ya kusema sisi ni wake. Unanielewa mpaka hapo? Unanielewa mpaka hapo? Unaelewa vizuri kabisa? Tulipita kwenye vitu vizito. Tulisoma juzi kwenye kile kitabu cha, naendelea sijatoka hapo. Juzi kwa tunasoma kwenye Bible study hapa. Kwenye nani? Kile kitabu cha Mungu Roho Mtakatifu nikumbushe. Kuna kitabu tulisoma juzi hapa. Kutoka. Ni Kutoka 25 tukasema hivi, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Sema cha wanichukiao. Sema cha wanichukiao. Yaani mtu akifanya uovu kwenye kizazi, kizazi cha pili, cha tatu mpaka cha nne kinaenda cha wanichukia, wale ambao hawajampokea Yesu, hawajamwamini Yesu. Lakini kuna wengine wamemwamini lakini hawaelewi wao ni wakina nani ndani ya Yesu. Hata wanawezekana wakapata madhara kwa sababu wako ndani ya Yesu lakini hawajui kitu gani ambacho Yesu amekifanya. Ila akasema hivi, wale sasa ambao walinunuliwa kwa damu yake, hapo chini anasema, nami na warehemu maelfu na maelfu wanipendao, sio tu kunipenda, na kuzishika amri zangu. Amekwambia fanya hivi, unafanya. Amekwambia fisha matendo ya mwili, unafisha. Amekwambia usiibe, uibi. Usizini, uzini. Amekwambia usiue, uui. Amekwambia wale wali ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Sema kila kabila na lugha na jamaa na mataifa.
Kila kabila na lugha na jamaa na mataifa.
Baada ya watu kutenda dhambi, baada ya dunia kujaa giza, baada ya shetani kuwa mkuu wa dunia hii na kuchukua utawala, Yesu akaamua kuja kumnunulia Mungu watu wapya wa kabila na mataifa kwa damu yake. Jamani, kuna hivi mbona kama nijihurumie hivi, kuna mtu ananielewa?
Amen.
This is a very powerful word and I feel good.
Oh.
Nimenunuliwa, nimenunuliwa. Sijachukuliwa bure, nimelipiwa gharama kwa hivi nilivyo leo. Nimelipiwa gharama kutenganishwa na mizimu yanayoshikilia watu wa kwetu. Nimelipiwa gharama kutenganishwa na ujinga. Nimelipiwa gharama kutenganishwa na umaskini. Nimelipiwa gharama kutenganishwa na magonjwa. Kuna gharama ya damu ya Yesu ililipwa, na hiyo gharama imenifanya kuwa na uzima, tena uzima tele. Yesu anakaa ndani yangu na uhai nilionao uko katika Kristo Yesu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kuna yule aliyenipenda, kuna yule aliyenilipia gharama, na hawezi kunilipia gharama kama hakuwa na thamani yangu. Aliona kwanza thamani yangu, akaona ile kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliweka ndani yangu toka kuwekwa kwa misingi ya dunia. Akasema wale niliowajua, niliwachagua tangu asili, wafananishe na mwana wa pendo lake. Bwana alinichagua, Bwana aliniita, Bwana aliniona. Bila matendo yangu akanilipia gharama, bila pesa yangu akanilipia gharama, bila maombi yangu mengi akanilipia gharama. Kwa nini alilipa gharama? Alijua mimi ni sikiliza, soma hapo mbele uone. Why did he pay? Baada ya kulipa gharama ukawafanya kuwa wafalme na makuhani. Riba sika yanda. Alivyowanunua akuacha tu wamekaa. Alivyotununua kutuacha tu tunazunguka zunguka, bali alitugeuza akatufanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu. Nasi tunatawala, nasi tunamiliki, nasi tuna take over pamoja na Kristo. Lile neno ambalo Mungu alisema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Yesu alipokuja akaitoa damu yake, akavaa maisha yangu, maisha yangu yakafa, maisha yake yakainuliwa, maisha yangu yakazimwa, uhai wake ukainuliwa ndani yangu. Alilipa gharama, akasema Lightness, Wewe ni mfalme, wewe ni kuhani, unatawala katika kizazi hiki, unatawala.
Satopelika perira ento perasto.
Alininunua, akanifanya kuwa mfalme, alafu akanifanya kuwa kuhani kwa Mungu wangu. Ninamiliki pamoja na Kristo, ninatawala pamoja na Kristo. Sio mimi naishi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Akasema si mimi naishi. Sikiliza, niangalie tu hivi unavyoniangalia. Lakini ukicheza utakutana na Kristo aliyeko ndani yangu na atakuonyesha adabu yako. Kuna saa tuhitaji kuonewa. Kuna saa tuhitaji kudhulumiwa. Kuna saa tuhitaji kukandamizwa. Shetani anapokuja, ndio maana Yesu alikuja akatubadilisha tufanane na yeye, ili tukipambana na nguvu za giza tupambane nazo kama Kristo, sio kama sisi. Unaweza usinielewe, kaa hapo ulale, utabaki. Reach to a point that you know you are right.
Amen.
Fika mahali ujue wewe ni nani. Fika mahali ujue hujalipa chochote kuwa hivyo. Lakini neema ya Bwana imekulipia. Msalaba umekulipia. Uhai wake umekulipia. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake.
Amen.
Mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Mwili wako una mwisho, akili zako zina mwisho, pesa zako zina mwisho, maarifa yako yana mwisho. Akataka kutufanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu. Sikiliza, soma Ufunuo pale. Raba sika yanda. Ufunuo 5:9. Tunaunganisha mambo hapa. Kuna kitu nataka ukielewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliniambia niinue kanisa la neno na nimeamua kumuinulia Mungu kanisa la neno. Nainua kanisa la neno. Wale wamjuao Mungu watatenda mambo makuu. Hakuna mbembeta hapa. Tunataka tumjue Mungu, tumechoka kujua watu.
Amen.
Tumechoka kujua watu. Tunataka tumjue Mungu. Haleluya. Ufunuo 5 ngapi? 5:9. Tena nasoma mwenyewe, sitaki shida. Ili nijisomee na mimi nijieleweshe. 5 nini? Anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema. Sikiliza. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake. Yaani kile kitabu cha mauti kichwa kimefunga maisha ya watu, kikaweka watu kuzimu, kikawafanya watu wasiweze kuyaishi mapenzi ya Mungu. Watu wasiishi kwa ile sura na mfano wa Mungu, walikuwa wamefungiwa mahali wamelokiwa. Yule mwanakondoo sasa aliyechinjwa. Haleluya. Kwa kuwa ulichinjwa, sema kwa kuwa ulichinjwa. Kuna mtu ananielewa? Huwezi kuchinja kitu kisife. Alichinjwa au aliuawa au alisulubishwa. Unaweza kusema kwa neno alisulubishwa. Ukamnunulia Mungu watu. Haleluya. Ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Ukanunua. Sikiliza, mnanielewa? Yaani alichinjwa. Kwa nini alichinjwa? Ili akanunue watu. Ili akamnunue Lightness kutoka kwenye familia za mizimu na wachawi na waganga. Hey, akamnunue Lightness kwa damu yake. Damu yake ndio ina uhai. Aliposulubishwa damu ndio ilimwagika. Kuna mtu ananielewa? Kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulie Mungu watu. Hao watu walikuwa wako wapi? Walikuwa wameuzwa. Shetani alikuwa amewanunua. Alikuwa na walali nao. Kuna vitu vilifanyika kwenye familia zetu, adui akapata nguvu ya kusema sisi ni wake. Unanielewa mpaka hapo? Unanielewa mpaka hapo? Unaelewa vizuri kabisa? Tulipita kwenye vitu vizito. Tulisoma juzi kwenye kile kitabu cha, naendelea sijatoka hapo. Juzi tulikuwa tunasoma kwenye Bible study hapa. Kwenye nani? Kile kitabu cha Mungu Roho Mtakatifu nikumbushe. Kuna kitabu tulisoma juzi hapa. Kutoka. Ni Kutoka 25 tukasema hivi, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Sema cha wanichukiao.
Chukiao.
Sema cha wanichukiao. Yaani mtu akifanya uovu kwenye kizazi cha pili, cha tatu mpaka cha nne kinaenda cha wanichukia, wale ambao hawajampokea Yesu, hawajamwamini Yesu. Lakini kuna wengine wamemwamini lakini hawaelewi wao ni wakina nani ndani ya Yesu. Hata wanawezekana wakapata madhara kwa sababu wako ndani ya Yesu lakini hawajui ni kitu gani ambacho Yesu amekifanya.
Amen.
Ila akasema hivi, wale sasa ambao walinunuliwa kwa damu yake, hapo chini anasema nami na warehemu maelfu na maelfu wanipendao, sio tu kunipenda na kuzishika amri zangu. Amekwambia fanya hivi, unafanya. Amekwambia fisha matendo ya mwili, unafisha. Amekwambia usiibe, uibi. Usizini, uzini. Amekwambia usiue, uui. Amekwambia wale wanipendao na wazishikao amri zangu. So wakati wale wamchukiao wanapata malaana, wanapata mikosi, wanapata balaa, kumbe Mungu alishaandaa kwamba Yesu Kristo atakuja, atatuokoa kwa damu yake, na sisi ambao tumempenda na kuzishika amri zake tunarehemiwa maelfu na maelfu. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Ezekiel mlango wa 14 inasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Sema roho itendayo dhambi.
Roho itendayo dhambi.
Sema roho itendayo dhambi.
Roho itendayo dhambi.
Andika hapo Ezekieli 18:4. Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri hapo anasema hapa roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenye haki, sema haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu arabasaka yanda utakuwa juu yake.
Haki yake mwenye haki
Hivi naelewa maandiko nayasoma?
Amen.
Roho itendayo dhambi, wale wamchukiao, wale wasioamini, wale wasiojua haki zao, hiyo ndio itakayokufa. Ndio maana Yesu akasema haki yake mwenye haki, yule ambaye amehesabiwa haki kwa njia ya imani, itakuwa juu ya kichwa chake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu ya kichwa chake. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo sasa hapo kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo, narudi pale pale sijatoka. Hizo zingine zote ulishafundishwa zimekupeleka wapi? Acha tukwambie ukweli. Hata kama usipofurahi ukifurahi, lakini hili ndio neno linalokuimarisha na kukurudisha kwenye nafasi ambayo ulikuwa umeipoteza. Acha kuniombee, niweke mkono. Una mamlaka ya kujiwekea mkono na kutamka juu ya afya yako. Hiyo ndio dawa kubwa kuliko ya mtu. Unakuwa unasaidiwa mpaka lini wewe? Utashikwa mkono mpaka lini? Mrithi awapo mtoto ana tofauti na mtumwa. Ingawa ni bwana wa yote. Anasubiriwa mpaka siku atakapojitambua na kujielewa na kuzijua haki zake, ndio ambapo ataanza kusherehekea ule ushindi wa kuwa mtoto. Na hapa sitembei na watoto, nataka tuzirithi miliki zetu kwa Bwana. Mtu akikaa ndani yangu nami nikikaa ndani yake na maneno yangu yakikaa ndani yake, aombe lolote, neno la Mungu likae ndani. Hajasema mtu akikaa ndani yangu na kanisa fulani akisali, hauna mtumishi fulani akimpa sadaka. Amesema mtu akikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yake, amri zangu zikikaa ndani yake, akielewa kile nilichokisema, aombe lolote nami nitampa. Umeelewa?
Yes.
Oh, kama vile jana,
Kama vile jana nina nguvu leo milele.
kama vile mmekuja eti niwaburuze, mmekuja kanisani mmekuja kuburuzwa. Kaki kanisa kanisa basi we vipi? Oh,
Kama vile jana nina nguvu leo na milele.
limeinuliwa,
Limeinu,
liinue kabisa.
limeinu
Liwa.
neno lako.
Oh,
Kama vile jana nina nguvu leo milele.
kama sio msomaji wa neno unaweza ukashangaa tu hapa. Yaani unaweza ukanishangaa sana. Ila kama umejua ku encounter with the word of God, unasikia tu raha. Hata hicho kitu unatamani niongeze. Unatamani niongeze ili usikie kuongezeka. Tayari Roho Mtakatifu amefungua ufahamu wako kwa habari ya neno, na umeanza kuwa neno, na Mungu anatembea na wewe kwa sababu umeanza kuwa kile Mungu ametaka uwe. Tukasema Yesu ndio neno. Unapompokea umelipokea neno la Mungu, lakini ni kazi yako kulichukua na kuliweka ndani.
Yes.
Sio kwenye akili, sio kwenye vitabu. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije
Nikakutenda dhambi.
kutana na mtu ambaye asomagi neno, kutana na mtu anayeanguka kila siku. Kutana na mtu ambaye asomagi neno, kutana na mtu ambaye ni mnungunikaji, anaongea negative, hamna hela, naumwa, siwezi, hana neno, hana masakata, hana neno. Sikiliza, umeamua kuwa Mkristo, mvae Kristo, livae neno. Kristo ni neno. Hapo mwanzo palikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno
Sepalakato.
akaja kwetu akafanyika mwili, tukaona utukufu wa Bwana. Naye nuru haing'aa gizani, wala giza Kuliweza. Unapolijua neno unakuwa nuru, unakuwa na nuru ndani yako, kunakuwa na nuru. Hakuna vitu vya giza vinavyotokea. Vikija gizani, nuru inatoka ndani yako inang'aa, unakiona kilichojificha gizani because of the word of God. Oh.
Kama vile jana nina nguvu leo milele.
Yaani sikia nikwambie, kanisa hizo utakazokuja kulichukua ni kanisa lenye neno. Unaweza ukabaki hapo na mwambia kwa raba sakata, ukabaki unaomba lakini una neno. Neno ndio linakupa nguvu ya kuomba. Neno ndio kama vile hati miliki, title deed. Neno ndio kama vile yani umeshikilia haki, una vifungu vya sheria ni neno. You can pray, my dear. You can cry. Reba, reba. Kama kuna mbegu iliyoko huku ndani ambayo ukinyesha hiyo mvua ya maombi, hiyo mbegu itaota. It is for nothing. Angalia kanisa linaloomba bila neno, utakuta watu waliovaa yebo mpaka zimeishia njiani. Shida sio kuomba, shida unaomba nini? Umeelewa?
Haleluya.
Sitaki watu wavivu hapa kanisani. Sitaki. Nenda katafute kanisa ambalo lina moto moto tu ambao una neno.